Kwa maana hiyo, kumbe mmekaa mnanisikiliza kuwa ninachokizungumza, si ndio?
Hapana.
Kama mada nzima mmeisikia, sikieni niwaambie, nyie ni vijana na nyie ni wanaume. Umeshanisikia? Mimi swala nataka binti yangu aolewe. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo sasa, wewe utachagua, umeelewa? Vijana wengine washakuja kujipendekeza hapa. Utaolewa nao au utarudi nyumbani.
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi ninapopita, ananipa aibu, aibu,
Ni mtu mzima, lakini ni mtu mzima hovyo.
Ovyo kabisa.
ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya.
Yaani mimi jamani, sio utaniambia nini nikuelewe. Yaani hamna kitu chochote utakachoniambia nikuelewe sasa hivi. Nishaongea na wewe kuhusu haya mambo, nimeongea na wewe sana jamani. Kwa nini wewe sio muelewa? Yule ni mtu na mjomba wake. Wale ni wanafamilia, wewe unaingilia mambo yale ya nini? Yanakuhusu nini wewe? Nishachoka. Usio utaniambia nini sasa hivi nikuelewe? Una nini cha kuniambia?
Mimi sio kama nina nini cha kukwambia, mimi nilikuwa nakuelekeza tu. Hata kama ni mtu na mjomba wake, kwa hiyo uache mtu anadhalilika njiani eti uache kusaidia kwa kuwa ni mtu na mjomba wake. Huu ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali, ni lazima tushtaki, ni lazima tuseme kwenye ubaya, tuseme kwenye uzuri, tuseme. Ukiwacha mtu anafanya ubaya njiani ukampita, leo ni yeye, kesho ni mdogo wako, utafanyaje?
Hivyo ushakuwa Krish sasa hivi. Kila unayemwona mbele yako na matatizo unataka umsaidie wewe. Ushakuwa Krish. Kila mtu utakayemwona na matatizo wewe unahitaji kumsaidia, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Niambie basi nijue kama naishi na Krish ndani humu ndani wewe anaweza kumsaidia kila mtu mwenye matatizo, anamsaidia. Na kama ungekuwa unataka sijui unataka ungekuwa wewe unamsaidia kila mtu, ungekuwa polisi jamii tukujue, wewe unamsaidia kila mtu unayemuona.
Mimi ninachokijua siku zote mwanamke huwa anashusha sauti yake mbele ya mwanaume, lakini nashangaa wewe mwanamke wangu sijui uko wa aina gani, eti unanipandishia sauti kwa kuwa mimi nimetoa msaada sehemu fulani. Mimi siriziki na hayo maswala, au si?
Wewe umejileta tena na kisura chako hicho kibaya hapa. Nataka tena nikwambie hivi. Tena naomba usikize kwa makini. Usinitishe, usiniletee hapa kisura chako cha huruma hicho hapa. Nataka nikwambie hivi, kaa mbali na mtu wangu. Kaa mbali na mpenzi wangu. Wewe ndio unayetufanya yani tukose amani. Mpaka tunagombana gombana hivi na mpenzi wangu ni wewe. Kaa mbali, sijui usikii, sijui una nini wewe. Usinipenda hata siku moja.
Aniva, siku ya leo imekuwa nzuri kwangu. Ni siku ambayo sielewi niieleze vipi yani. Yaani natamani nikusifie, lakini najua sifa zote nitazimaliza. Lakini kwenye mapenzi yetu, kama kitabu kinaelezea historia yetu, wewe ni karatasi ya katikati ambayo ikipotea tu, sidhani kama mtu ataelewa historia imeandikwaje. Nakupenda kwa kweli. Nakupenda sana Eva.
Asante. Ila pia sijui nisemaje, ila ni mwanaume ambaye umenifanya sijaijutia mahusiano yangu mimi na wewe. Wewe ni mwanaume ambaye furaha yangu ni furaha yako, huzuni yangu ni huzuni yako. Ko, yani sijui nifanye nini ambacho ili utaamini kuwa nakupenda, ila kwa kweli nakupenda sana Lama, na sitamani kukupoteza hata kwa sekunde.
Hilo nalijua Eva. Na sidhani kama ndakuumiza wala ndachezea hisia zako. Ila tu mama yangu, zingatia lile nikikuhitaji kwa wakati tu mama. Kama leo tu. Kiukweli nimefurahi, yani hata ndani ya moyo wangu nitaelezea kila kitu, ila hilo mama yangu lizingatie. Sawa? Ila kwa muda huu natamani uende nyumbani, utulie, usizunguke zunguke. Unajua utakwaza hata wazazi. Ila hakikisha ukifika tu nyumbani nipigie simu. Hata kabla hujaingia tu ndani, simu yako hiyo ya kwanza kwangu. Sawa mama?
Sawa, Nitafanya hivyo.
Hata kunikumbatia kweli. Aya, nenda nyumbani. Sio upitie sehemu nyingine.
Karibu.
Samahani kwa njia na
Wala hata usijali. Ni jambo la kawaida.
nimekuja kukushukuru kwa ulivyonisaidia. Maana nilikuwa nadhalilika. Bila wewe sijui hata sura yangu ingeweka. Asante. Na pia Jamali, kwa nini usiache tu? Sitaki niwe chanzo cha kukosa furaha mpenzi wako, inaonekana chanzo ni mimi. Umenisaidia vingi vya kutosha. Ungeacha tu. Asante.
Sada, mimi sidhani kama una haja ya kushukuru kwa sababu siku zote msaada ni kwa yule ambaye anauhitaji. Mbali na yote, wewe ni kama mdogo wangu, wewe ni kama dada yangu. So lazima nikusaidie. Sioni haja ya wewe kuendelea kushukuru. Na kuhusiana na mpenzi wangu, mimi nitakaa naye chini mimi mwenyewe nitamwelekeza, naamini ataelewa, kwa sababu huo ni wivu tu unamsumbua. Naamini akikaa akitulia, yeye mwenyewe ataamini kama ni
Sawa, kwa hiyo.
sawa. Uwe na siku njema.
Ah, bro, kweli mimi nimeona uko sahihi. Haujaacha mwanamke ateseke, anyanyasike, kwa sababu ukiangalia ni unyanyasaji wa kijinsia, ila umeonyesha moyo wa kumsaidia. Kwa hilo bro, mimi nakuunga mkono, kuunga mkono kabisa.
Kama umeweza kuniona niko sahihi, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema asante ndugu yangu kwa upande wangu, kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye unaonyesha kabisa kama una mtazamo chanya. Asante sana.
Oya, si shemu. Alafu yupo na mwanaume mwingine anakuchiti nini?
Mwanangu, siamini macho yangu. Yule ndo mtu aliyekuwa mwema kwangu, niliyemwekea 100% kuwa nitamuoa. Angalia leo, angalia visketi. Tu kisketi kile mimi hajawahi kuja kunivalisha kwangu hivi. Angalia mazingira yaliyopo. Yule ndo mwanamke ambaye alikuwa anafanya hata kodi nisikupe. Nimpe yeye. Nilikuwa namthamini yeye kuliko kitu chochote kile. Nimeumiza sana moyo wangu.
Kwa yule malaya mmoja yule ndo ambaye kakufanya wewe nikikwambia kodi hapa nyumbani imeisha utoi. Si ndio? Si mjinga mmoja tu yule. Anakufaidisha nini kwenye maisha yako sasa?
Hapana ndugu yangu, mimi niliamini kuwa ndamuoa tena tutafunga harusi. Sikujua kwamba ana mambo kama haya hapa. Na haya hapa hayampendezi. Hayampendezi hata Mungu.
Sasa nisikilize. Nisikilize. Sijui unanielewa? Sasa hivi hapo upo na machungu. Mimi mwenyewe nina machungu kwa sababu ni mjinga mmoja mpuuzi ambaye anafanya wewe hautoi kodi nyumbani, tunaishi maisha mabaya. Sasa mimi nataka leo tukamalizane home.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu, mzigo wenitue. Haya wana mapenzi niache, niache. Haya wana mapenzi niache, niache.
Nimejaribu kukaa na kufanya uchunguzi kwa upande wa watu wa nyanda za huku juu kwetu. Unajua ni watu ambao ni washamba sana, pia hawatumii akili.
Hivyo baada ya kuchunguza nikawa nimegundua kuna mtoto mmoja hivi anamiliki utajiri tena mkubwa tu, lakini ukimwangalia unaweza kumchukulia kawaida. Huyo dogo anaitwa Junior. Kwa haraka haraka tu ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kufanikisha huo mchongo peke yangu, ikabidi niweze kumshirikisha shemeji yangu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana. Unajua, kupitia uzuri aliokuwa nao tunaweza tukafanikisha kupata utajiri kama vile mashamba, viwanja na hata nyumba.
Mbali na yote, nataka kujua mpenzi wangu anafaidika na nini kwenye huu mchongo.
Kwa mazungumzo yetu ya awali ni kwamba baada ya kufanikisha huu mpango, kila mmoja atachukua 50%. Hakuna atakayeweza kumzidi mwenzake.
Mke wangu, mi kuna jambo nataka tuongee.
Sawa.
Na naona leo tu tukate mzizi wa fitina, hili jambo liwe wazi. Mara kadhaa mke wangu tumekuwa tukishiriki tendo la ndoa, na wewe mwenyewe umekuwa ukiniambia unaridhika, yaani maana yake nakuridhisha, ila haishii hapo kwa sababu liko nyuma ambalo wewe ulifahamu na napenda ujue. Mke wangu, mimi mbegu zangu hazina uwezo wa kutunga mimba.
Unasemaje?
Mke wangu, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Yaani wewe huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Yaani mke wangu, naomba tu unielewe, ndio maana hili jambo nimeamua leo niliweke, yaani niliweke wazi tu tumalize. Yaani mke wangu, mimi sina uwezo mama wa kuweza kukupa mimba.
Sasa mume wangu, mimi sijawahi kukuchiti. Je, na hii mimba sasa ni ya nani? Ikiwa wewe unaniambia huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba, naomba unijibu wewe sasa, hii mimba ni ya nani?
Sawa, na function vizuri na kuridhisha, lakini mbegu zangu hazina uwezo wa kuweza kukutungisha wewe mimba na kusababisha upate mimba. Ndio maana mke wangu, mimi nashangaa hiyo mimba umetoa wapi? Isitoshe mke wangu, mimi ni mume wako. Yaani mke wangu, hata ukiniambia ukweli, yaani haiwezi kasababisha ndoa yetu ikavunjika. Eh? Mke wangu, mimi ndoa yetu yaani nitailinda, eh? Itadumu. Kwa hiyo niambie tu ukweli mke wangu, hata kama kuna mtu ambaye kahusika na hilo jambo, mimi nitakutunzia siri mke wangu, ndoa haitavunjika. Naomba tu uniambie mke wangu, niweze kujua tu mama, hiyo mimba nani amekupa?
Na huyo kijana ni nani ambaye amejichanganya?
Anaitwa Junior. Kijana fulani hivi mshamba mshamba, sidhani kama anayo elimu ya kuongoza mahali.
Mimi nimependa issue yenu. Tena nimeipenda haswa haswa. Sheima, nimeenjoy vile ambavyo mmenishirikisha katika jambo lenu na nilikuwa na wasiwasi sana. Nataka kujua au nataka kuuliza, vipi naweza nikajiunga na mimi ili kuongeza nguvu?
Ndiyo, inawezekana. Au wewe unasemaje?
Sawa, mi sina neno kabisa, ndio maana nilimleta hadi hapa ili aweze kujua nini mipango yetu na mikakati yetu. Kwa kuwa ameamua yeye mwenyewe kwa hiari yake kujiunga na sisi, tumshirikishe.
Haina shida, nitakwambia nini cha kufanya.
Haina shida.
Alafu mimi naona kama unatani, unanitania, sio kweli. Haiwezi, yaani kuna kitu unanipa, yaani nawaza kwenye kichwa changu hicho unachokiongea, alafu na mimba yangu bado. Kwa sababu ukiniambia wewe una uwezo wa kumpa mwanamke mimba na ikiwa mimi ni mke wako hapa ni mjamzito, mimi nielewe nini?
Naomba tu niambie ukweli, na ninakuhakikishia kabisa mke wangu, ukiniambia ukweli ndoa yetu haitavunjika na nitakufichia hiyo siri. Mimi nataka tu kujua hiyo mimba ni ya nani.
Dada, nilikwambia utapata mimba. Natumaini kweli hiyo mimba umeipata na una furaha, lakini nasikitika hiyo furaha yako haiwezi kudumu, kwa sababu nilikwambia huyo mtoto huwezi kumshika kwenye mikono yako, utapata maumivu kama ulionisababishia mimi. Na kama unaweza basi mwambie shemu, hiyo mimba ni ya nani?
Unasemaje basta?
Pasta? Mke wangu, ina maana mimi nimekuwa pasta mke wangu au pasta? Na mbona pasta hakika anawezaje kukupa mimba? Na isitoshe mbona pasta ni mdogo wako afu ni marehemu tushamzika.
Yaani ni hivyo tu mume wangu nilivyokuelekeza. Sasa hii mimba mimi ni ya nani?
Sasa mbona unanichanganya?
Mume wangu, acha kunichanganya bwana, mimi mambo ni kichwani.
Em, em.
Hayawani wa mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue.